Alhamdulillah ya ilahi makhluqi ala ala ladaika shukra mahquqi amawia khalaqtana min ma'i dafiq ya man rabaitana birahmatika alladhiq nashhadu innaka rabbu samau tabaq wa Muhammadun nabiyyuka masduq Muhammadun najina yawma saiq natawassal ya Allah bihabibika rafiq Allahumma salli salatan mashquq wa ala alihi wa ashabihi minhum Abi Bakr as-Siddiq. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Fa ya ibadallah, qala ta'ala fil kitabil aziz idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kama kawaida, kwanza niwahusieni ndugu zangu Waislamu, lakini pia nisisahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio ya duniani na akhera. Nimetanguliza aya mara ya kwanza kabisa inayosema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Aya hii anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindipo atakapokuijia wanafiki, basi watasema maneno haya kwamba hakika wewe Mtume Muhammad kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kama Mtume Muhammad ni mtume wake. Washhadu wa yashhadu an innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kwamba watu wanafiki ni waongo. Nimeileta aya hii kwa sababu dunia tulionayo leo ni dunia ambayo imekwishaona kama dhambi ya unafiki ni dhambi ndogo sana, lakini dhambi hii ni katika dhambi kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa kila mtu ambaye anayefanya unafiki, Mwenyezi Mungu atampa adhabu kali sana, yoyote yule, kwa sababu unafiki ni kitu kibaya sana. Unafiki ndio ambao una uwezo wa kufarakanisha baina ya ndoa ya mtu, mke na mume, lakini unafiki unaweza ukapelekea kufarakanisha ndugu kwa ndugu, lakini unafiki unaweza ukapelekea kusababisha kufarakanisha jamaa kwa jamaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa hakika hawa wanafiki ni waongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dhambi hii tusiichukulie kama ni dhambi ya kawaida, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni hali ya kawaida mtu kukaa na kujisifu. Hata sehemu amekaa na watu, kakaa na jamaa zake, anajisifu kwamba mimi katika mkoa huu mimi ndio naongoza kwa unafiki. Anaona ni jambo la kawaida tu, Lakini ni dhambi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa ahadi akasema, innal munafiqina fi darki asfali minan nar, hakika hawa wanafiki hawa adhabu yao na moto wao utakuwa ni ule wa chini kabisa, kwa sababu madhara yao ni makubwa. Na wanazuoni wakasema maana ya unafiki ni kitu gani? Unafiki ni kuficha kile ambacho unachoamini na kudhihirisha kile ambacho usichokiamini, ndio unafiki. Na pia katika vigawa walivyogawa wakasema kuna unafiki pia wa kiitikadi. Yupo mtu ambaye anaweza akaficha ukafiri ndani ya moyo wake, lakini akadhihirisha Uislamu. Huu ndo unafiki mbaya zaidi. Katika unafiki mkubwa, huu ni unafiki mkubwa zaidi, kwamba mtu tu anaonekana kwamba picha ya nje ni Muislamu, lakini picha ya ndani anakuwa tayari ana ukafiri ndani. Ina maana kisheria huyu Uislamu anakuwa hana. Kwa hiyo unafiki, ndugu zangu Waislamu, ni jambo baya sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wa idha ra'aitahum tujibuka ajsamuhum, hawa wanafiki hawa wakoje? Hawa wanafiki ukiwatazama, wallahi wanapendeza sana, mavazi yao, maumbile yao. Si rahisi tu kwa mtu wa kawaida kumfahamu mtu ambaye tayari kajivisha katika vazi hili, si hali rahisi. Na wakatolea mfano wanazuoni, unafiki ni sawasawa na ugonjwa wa saratani, kwamba umejificha sana, lakini ugonjwa maarufu ni ugonjwa maarufu, kila mmoja anaujua, lakini kuujua mpaka kuugundua mpaka kwa vipimo maalum, si hali ya kawaida. Kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutufahamisha, anasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhi, hawa wanafiki hawa wa kiume hawa na wanafiki wa kike, wao kwa wao, yaamuruna bilmunkar wa yanhauna anil ma'rufi, hawa kazi yao kubwa ni kuamrishana mambo mabaya, lakini pia si hivyo tu, wanaamrishana, wanakatazana mambo mema. Hawa wanafiki, hata kama mtu ana moyo wa kutoa, yupo radhi akiwa jirani yake akitaka kutoa amziwie, amminye hata na kidole asiweze kutoa, lakini yupo radhi ainyongeshe mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Subhanahu wa Ta'ala, yupo radhi kwamba ah, bwana unatoa nini bwana, wewe toka umetoa umeona kitu gani? Hata kama mambo yanaonekana, lakini bado anamkatisha mtu tamaa. Yeye hataki kutoa, lakini bado na yeye anamkatisha mtu tamaa asitoe. Yeye hataki kufanya ibada, lakini bado anamkatisha na mwenzake anamkatisha tamaa asiweze kutoa chochote. Hii ndio sifa ya wanafiki. Lakini akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wayakbiduna aidihim. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kinaya tu kwamba anaweka mikono katika mashingo yao, wanaziwia mikono yao, kwa maana ya kwamba ni mabakhili. Yaani mtu mwenye sifa ya unafiki anakuwa ni bakhili, hawezi kutoa. Kwa hiyo kile anachokibakhilia yeye pia anawaziwia na watu wengine wasiweze kutoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka wanafiki katika fungu la chini kabisa, katika moto wa chini kabisa, kwa sababu ya matatizo haya katika jamii.
matatizo haya katika vitu chungu mzima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wema na tusiwe katika waja ambao wenye kuingia katika unafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ayatul munafiqi thalatha, dalili zingine za mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, kwanza anapozungumza basi lazima aseme uongo, vyovyote itakavyokuwa lazima aseme uongo. Hii ni sifa ya kwanza. Wa idha wada akhlafa, na anapoahidi basi hawezi kutimiza. Yupo radhi atoe ahadi mbele za watu, lakini mwisho wa siku ahadi ile hawezi kuitimiza, kwa sababu ndiyo maumbile yake, ndiyo mfumo ambao yeye amejichagulia kwamba huu ndio mfumo wangu mimi wa maisha. Lakini wa idha tu'minu khana, huyu mnafiki sifa yake nyingine, anapoaminiwa basi lazima afanye khiana. Akiaminiwa kazini atafanya khiana, akiaminiwa chochote kile atafanya khiana. Huyu ndio mnafiki. Kwa watukufu wa Islamu, niliona nilete hotuba hii kwenu fupi, kwa maana ya kuwakumbusha kwamba dhambi ya unafiki sio dhambi nzuri, ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea sana. Maana imefika mahala sasa hivi kuongea uongo ndio inaonekana kwamba umesema kweli, na ukisema kweli inaonekana kwamba umesema uongo. Kwa watukufu wa Islamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie sahali ili tuondokane katika dhambi hii ya unafiki kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fasta'udhu bil fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-hakim al-ghafur al-wadud shakur mudamir al-umur wa jabir al-maksur alladhi khalaqa as-samawati wal-arda wa ja'ala dhulumati wan-nur. Ahmadu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ittaqullaha washkuruhu fa innahu la rabbiha illa liman shakar. Washghalu alsinatakum bidhikri fa innahu la sa'adata illa liman dhakar. Wa'lamu anna Allaha amarakum amran 'azima bada binafsi wa thanna bimalaikati musabbihati biqudusi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun min jinnihi wa insi. Faqal wa lam yazal qailan alima Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an awwal khalifatihi bitahqiq Amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wa radiyallahu ta'ala an azwaji rasulillah wa an baqiyati sahabati ajma'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da mamati innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min jami'il ahya'i wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wad'uhu yastajibu lakum wa lidhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah.